Unaendeleaje? Mimi naitwa Latan Abdulaziz. Ninayo habari njema sana kutoka kwa K4A Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania, na NMB Marathon wanakuambia sambaza upendo, uwasaidie wamama wanaosumbuliwa na matatizo ya fistula katika hospitali kubwa ya CCBRT. Nipo hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa. Ninazo habari njema sana. Naongea na Dejan Djordjevic, striker huyu wa Simba. Anataka kuniambia vitu gani? Karibu usikilize mahojiano yangu mimi na yeye. Je, analifahamu jina la Mlete Mzungu? Lakini vipi, amefunga goli moja, ana message ipi kwa wana Simba? Huyu hapa Dejan Djordjevic. Tell me, you are going to Sudan with the team and it is among the preparation of you towards NBC Premier League and Champions League. What should we expect from you with this tournament that you are going to Sudan?
Hello everyone.
Loud, loud.
We will play two matches and I hope we will win. We need to prepare and play more matches together, and I think will be better and games and our team. And I hope we will win and I will score some goals. But more important to prepare for what we expect in other games in the league and Champions League.
Okay, you scored your first goal in NBC Premier League. How did it give you confidence to score more goals for Simba fans and for Simba?
Yeah, but I think that it's just beginning, and I will score more goals. And but more important, we win games, and for me is good. Start with goal, and I know fans that expect of me, and I hope I score more goals.
What have you to tell Simba fans? As they say, do you know that there's a slogan of Mlete Mzungu? Do you know it?
Yeah, I know it.
How do you know it?
Everyone tell me Muzungu, Muzungu when I go out, and I hear about that, but it's okay. They are very fun, and I hope we will win, and they will be happy.
I thank you and I wish you all the best.
Thank you, thank you all.
Yes, kadhalika sisi tunadhaminiwa na Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi, mabati, nondo, rangi na vitu kadha kadha, wanapatikana pale Buguruni Chama. Hajazungumza Dejan Djordjevic pekee, lakini yupo pia Peter Banda na Pape Ousmane Sakho, wana maandalizi mazuri. Wanasemaje kuhusiana na maandalizi yao? Je, staili ya ushangiliaji ya Pape Ousmane Sakho inamaanisha nini? Tom na Jerry hawa wawili wanaitana hivyo. Karibu uweze kuwasikiliza.
Jerry, come. Come, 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 come.
Endelea kushoot, endelea kushoot. Endelea kushoot.
Come. Come. Where is manager?
Wow.
Yes, yes, manager. Come. Come.
No, speak.
Jerry, come.
Okay.
Ask him.
You. I'm not
Ask him.
Yes, Peter Banda, tell us, you're going to Sudan with the team. What does it mean for you in this preparation of you towards NBC Premier League and CAF Champions League? Speak for yourself and on behalf of your teammates.
For this tournament.
As the player, we prepared very well, and you know this, these games, they're going to help us also maybe to maintain our what we should maintain like our performance in NBC also for the next coming matches as CAF. No, it can help also to build our confidence as a team, also as the players.
How did you see this tournament?
What is it?
Yeah, they say, how do you see this tournament as a player?
I don't understand.
You know how to speak, just speak.
No, I can't, wallahi. I'm very sorry. I can't. I don't understand English.
Any comment to Simba fans?
So it's good to prepare ourselves to we have many many games for the league, NBC league. So it's good to have some games to prepare those games. So we are ready to do our best to help the team. We thank Simba fans.
With us to win that league. Huh? Mlete mzungu.
Staili yako ya kunyunyiza inapendwa sana. Labda unaweza ukaambia wote staili ya kunyunyiza.
You want I do that?
Yeah.
Of course, what do you mean when you're doing like that?
You are a woman, so you cook every day. So if you cook soup, you will put what?
Sugar.
Sugar?
No, we
Never.
No, salt.
can't put sugar.
No, you put salt or pili pili.
Salt. Yeah.
Small pili pili.
So what did you put? Is it salt or pilipili?
They put spice.
Spice.
Yeah.
All of them.
Okay, can you do
Lakini pia Seleman Matola, mwalimu msaidizi wa Simba, Veron huyu anapenda kumuita hivyo, miongoni mwa watu ambao wamecheza kwa muda mrefu sana katika kikosi cha Simba, ana haya hapa ya kutuambia sisi kipindi wanasafiri kuelekea Sudan kule kucheza tournament ndogo ambayo imeandaliwa na Al Hilal ya Sudan kwenda kunoa misuli yao. Seleman Matola huyu hapa.
Maandalizi yako vizuri kwa kweli. Tumefanya mazoezi ndani ya siku 3 baada ya kumaliza mzunguko wa pili wa ligi, lakini kiukweli maandalizi yako vizuri na leo hii tumeanza trip yetu kwa ajili ya kuelekea nchini Sudan. Tumesafiri na wachezaji 18. Ukiangalia kuna wachezaji ambao wako timu ya taifa karibu wachezaji 9. Hatutakuwa nao kwenye safari, lakini vile vile tumemkosa mchezaji Erasto Nyoni, vile vile anasumbuliwa na malaria. Ameweza kubaki, lakini wachezaji wote ambao tofauti na Erasto na tofauti ambao walikuwa kwenye timu ya taifa, tuliokuwepo wote kwenye timu wote wako safarini kwa ajili ya mashindano haya.
Kuwa na nguvu kiasi gani kuelekea michuano ya kimataifa ambayo Simba Sports inakwenda kushiriki Champions League? Ni wiki mbili tu zinafuata.
Kwa sisi ni nzuri, ni nzuri. Ukiangalia tunaenda kucheza na timu kama Asante Kotoko ya Ghana, tunaenda kucheza na wenyeji wetu ambao waliotualika. Kwa sisi ni mazoezi mazuri kwa kwenda katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu ukiangalia tunaanza na timu ya Bata Bullet, na ukiangalia timu tunazokwenda kucheza nazo ni timu ambazo ni mabingwa katika vilabu katika nchi zao, lakini vile vile ni timu ambazo ni kongwe na wana uzoefu mkubwa tofauti na Bata Bullet. Kwa sisi itakuwa ni mazoezi mazuri kabla mechi yetu dhidi ya Bata Bullet. Haki kubwa ni kwamba cha kuhakikishia ni kwamba sisi lazima tupate matokeo, kwa sababu Simba tumekwisha fanya vibaya katika timu kama hizi. Kwa hiyo hatuwezi kumdharau timu yoyote. Kwa sisi ni kuhakikisha kwamba tutaenda kupambana kuhakikisha lazima tunavuka hatua hii.
Yes, naitwa Watan Abdulaziz. La ziada natoa wapi mimi zaidi ya kukujuza anayenishuti hivi sasa ni Asha Kabuga. Tunapewa nguvu sana na Vunja Bei, mabingwa wa kuuza na kusafirisha, wa kuuza na kusambaza jezi za Simba, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Kadhalika sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na Robi Sports Wear, mabingwa wa kuuza viatu vikali, raba, wale za ngozi, socks na vitu kadha wa kadha. Hawa hapa Vunja Bei, lakini pia tunadhaminiwa na Josen Traders. Sikiliza hii kutoka Josen Traders.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.